Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tukiendelea na risala yetu Dauru almar'ati fi islahi almujtama, nafasi na sehemu ya mwanamke katika kutengeneza jamii, lifadilati Sheikh Al-Allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen ghafara Allahu lahu wa liwalidayhi wal muslimin. Jana tulianzia risala hii tukaishia katika nukta Sheikh rahimahullahu ta'ala aliposema muqawimat islahi almar'a fi almujtama, mambo ya kujiandaa kwa mwanamke katika kutengeneza mujtama. Likay tatahaqqaq ahmiya almar'a fi islahi almujtama, kwa ajili ya kupatikaniwa umuhimu kwa mwanamke katika kutengeneza mujtama. La budda lilmar'ati min muahilat au muqawimat, ni lazima kwa mwanamke awe na vitu ambavyo ni mwenye kujiandaa kitabia vyenye kumsaidia yeye katika kutengeneza mujtama. Litaquma bimuhimmatiha fil islahi, ambayo atasimamia kwayo kwa mambo ya muhimu katika kutengeneza. Wa ilaykum janiban min hadhihi almuqawimat, chukueni sehemu katika mambo haya ambayo ni muhimu sana mwanamke awe nayo. Almuqawimu alawwal, jambo la kwanza ambalo ni muhimu mwanamke awe nalo, salahul mar'a, lazima mwanamke awe na salah. Salahul mar'a, mwanamke awe ni mzuri. An takuna almar'atu nafsuha saliha, awe mwanamke nafsi yake awe ni mzuri. Sa mwanamke akitaka kutengeneza mujtama anatakaniwa awe mwanamke nafsi yake ni mzuri. Litakuna uswatan hasana, ili awe ni kielezo chema. Wa qudwatan tayyibatan fi banati jinsiha, na kielezo chema kilicho kizuri kwa wanawake wa jinsi yake. Sasa mwanamke lazima awe ni mwema. Walakin kaifa tasilu almar'a ila alislah, au walakin kaifa tasilu almar'a ila salahi, lakini vipi mwanamke atafikia katika salah? Litaalam, mtu ajue, kila mar'a, kila mwanamke, annaha lan tasila ila salahi illa bililmi, takaniwa ijulikaniwe kila mwanamke kuwa haezi kufikia katika kutengeneza mpaka awe na elimu ya kisheria. Lazima mwanamke awe na elimu ya kisheria. Wa maanihi bililmi huwa alilmu shar'i, na ile ninayokusudia ni elimu ya kisheria. Alladhi tatalaqahu, ambao ilmu hiyo anaipokea, imma min butuni alkutubi, ima kwa mtu kusoma kwa vitabu, idha amkana hadhalik, itakapokuwa anaweza kusoma. Mtu ikiwa anaweza kusoma elimu ataipata. Wa imma min afwahi alulama, ama kupitia kwa wanachuoni.
Hizo ndio njia za kutafuta ilmu. Sawaun akana haula ulama min arrijal au min an-nisa, sawa wawe katika hawa maulama ni katika wanaume au katika wanawake. Wa fi asrina hadha, asema katika zama zetu hizi za sasa, yashulu kathiran, imekuwa sahali kwa wengi, an tatalaqa almar'a alilm, mwanamke kuchukua ilmu, min afwahi alulama, kupitia kwa vifua vya wanachuoni. Sahihi mwanamke ni rahisi kuchukua ilmu. Wadhalika, na hilo, biwasitati al-ashrita almusajjala, kwa kupitia ukati wa kaseti hizi zilizorekodiwa, kama Sheikh Al-Albani, Sheikh Ibn Baz, Ibn Uthaymeen, hukumuona, lakini zimerekodiwa durusi zao. Fa inna hadhihi al-ashrita, hakika hizi ashrita, walillahi alhamdu, laha daurun kabir, zina nafasi kubwa sana, fi tawjihi almujtama, katika kuelekeza mujtama, ila ma fihi alkhair wassalah, ndani yake inapatikana mambo ya khairi na mambo ya salah, mambo mazuri. Idha stumilat fi dhalik, pindi itakapotumika katika njia nzuri. Naam. Idhan fala budda bisalahi almar'a min alilmi, hapana budi kwa mwanamke kuwa ni mzuri lazima awe na elimu. Idhan fala budda lisalahi almar'a min alilmi, hapana budi kwa mwanamke kuwa mzuri ni kuwa na elimu. Li'annahu la salaha illa biilmin, kwa sababu hakuna kufanikiwa kwa uzuri isipokuwa kwa elimu. Fayutalaqa alilm imma min afwahi alulama wa imma min butuni alkutub, anachukua ilmu mwanamke ima kwa kupitia kwa wanachuoni ama kwa kusoma kwa vitabu. Lakini hapa kwa kusoma inatakana mwanzo mtu awe na misingi, mtu awe na misingi. Vitabu haviwezi kusababisha mtu akawa mwanachuoni vitabu. Yani mtu akawa hasomi, haendi kwa wanachuoni, lakini ana pesa, anakwenda maktaba Albani pale kwa Juma Fujo ananunua vitabu, utabakia mtafi vile vile, mbungubungu mzungu wa reli. Lazima mtu asome, ndanaeleka mtu asome. Unasikia Bujureji bwana, mtu asome mwanzo. Kununua vitabu ni hatari. Kuna wengine hawasomi, hawana tahsili ya elimu, anunua vitabu hawezi kuvisoma. Kila mara anaonekana kitabu atembea njiani, wako watu hao. Akiambia hebu fungua soma, hajui. Labda ambaye nifungue safha 100 pia hajui safha 100 iko wapi. Waona mtihani huo. Sa vitabu hivi vinasomwa kwa wale ambao washafahamu. Nataeleka. Watu ambao wana utafiti wale ndio vitabu wanavipitia wanasoma. Lakini ikiwa mtu ni mwanzo, ajitahidi kadra awezavyo awatafute wanachuoni. Vitabu na ashrita hizi zamsaidia mtu, havimfanyi mtu awe mwanachuoni, wamsaidia. Yani tastafidi, unapata faida, lakini huyu mwanachuoni. Lakini mtu akikusanya baina kwenda kwa wanachuoni na hizi ni kheri kubwa sana. Ndio ile anasemaje kuwa yule ambaye shekhe wake ni kitabu chake, basi makosa yake ni mengi zaidi. Mtu shekhe wake ni kitabu chake, kwa sababu wasoma huelewi, wana tatizo. Sengine ukawa wasoma lakini hufahamu. Lao mathalan ukawa wasoma alafu mwanachuoni akusikia, hili ni jambo zuri. Kwa kitabu mathalan, tutoe mfano mathalan, sabili mithali mathalan kitabu Tauhid, Sheikh Salih Al-Fawzan mulakhas ama I'anatu Mustafid, ukawa na kile kitabu alafu kenda kwa shekhe ukasoma, Sheikh Salafi mutqin, ukasoma kwake akakusikia ibara kuanzia moja mpaka mwisho, anaenda akafundisha watu.
Lakini huko sehemu nyingine tu wewe chukua kitabu tukichukua. Naam. Hii ya kwanza mosi, lazima mwanamke awe na elimu. Sasa mwanamke akiwa na elimu ataweza kufanya nini? Kuongoza. Ukiangalia leo wanawake wa leo hawa leo wanaotoa madarasa katika maredio wengi hawana elimu hao. Wengi vichwa mchunga mzungu wa reli hawana. Hata ukiwasikiza utaona makosa mengi hawana. Lakini wanaitika majukumu wasioyaweza. Mwanzo kauni ya kuwa na ile studio makosa. Unajua kuwa pale katika studio pale na kuzungumza yale makosa. Yeye aketi faragha na wanawake wenzake, haina haja urekodi kwa nini? Hata kama mwanamume. Na anarekodiwa. Wazungumza nini? Aketi kapike vitumbua huko. Naam. Al-muqawwim athani, jambo la pili ambalo linatakaniwa mwanamke awe nalo muhimu, albayan walfasaha. Lazima awe anajua kubainisha na awe na fasaha. Yaqul rahimahullah, an yamunna Allah alaiha, Allah amneemeshe kwa huyu mwanamke, ay ala almar'ati bilbayani walfasaha, awe mwanamke anaweza kubainisha na awe na fasaha, bihaithu yakunu indaha talaqat lisani wa ta'bir, awe ulimi wake mathalan ni mwepesi wa kuzungumza na awe ta'bir, akizungumza anaeleweka. Bayan tu'abbar au tu'abbir bihi amma fi dhamiriha ta'biran sadiqa, kubainisha ambao kunaelezea katika nafsi yake kuelezea kwa ukweli. Yakshifu ma fi qalbiha, ikawa ni yenye kufungua yaliyomo katika moyo wake. Wama min nafsiha min almaani, na yale katika nafsi yake kutokana na maana allati kad takunu inda kathiri min annas, ambayo inakuwa katika wengi katika watu. Walakin yajazu an yu'abbira anha, lakini anashindwa kuelezea jambo kama hili. Au kad yu'abbir, ama aweza kaelezea anha biibarat ghair wadhiha, lakini kwa ibara na sentensi ambayo isiyokuwa na uwazi, wa ghairi baligha, na ikawa si yenye kuwa baligha, yenye kufikia na kuathiri watu. Wa hinaidhin, na wakati huo, la yahsul maqsuda, yani haitopatikaniwa maksud alladhi fi nafsi almutakallim, ambayo yuko katika nafsi mwenye kuzungumza, min islahi alkhalqi, katika kuongoza viumbe. Sasa lazima mwanamke awe ni fasaha, bayani, kubainisha. Wa binaan ala dhalika nas'al, na kujengea juu ya hilo asema shekhe, tunauliza ma huwa sababu alladhi yusilu ila hadha, ni sababu gani ambayo itakayompelekea katika jambo kama hili? Ay yusilu ila albayani walfasahati watta'bir, yani inampelekea katika kuwa na kubainisha na kuwa na fasaha na kuelezea vizuri, amma fi nafsi biibaratin sadiqa, kwa ibara nini? Amma fi nafsi biibaratin sadiqa kashifati amma fi dhamir, yani inaelezea katika moyo kwa matamshi yaliyo makweli yenye kuweka wazi yaliyomo ndani ya dhamiri zake. Kitu gani hicho? Sheikh asema naqulu, tunasema at-tariqu ila dhalika huwa an yakuna inda almar'ati shay'un min al-ulum al-arabiyya, njia katika hilo ni awe mwanamke ana chochote katika elimu ya Kiarabu. Ona, lazima sasa wale wawe wanajua lugha ya Kiarabu. Sasa wale katika maredio wale hawajui kitu, wale hawajui tu, wazungumza tu wao. Sasa awe na chochote katika lugha ya Kiarabu, nahwiha ajue nahwu, wa sarfiha ajue sarf, wa balaghatiha ajue balagha.
Haya sio mchezo. Wa hinaidhin, na wakati huo, la budda an yakuna lilmar'ati durus fi dhalik, na wakati huo huo anatakikaniwa mwanamke awe na darsa. Hao mahizbi au mahizbia wa kike wana darsa ngapi uko nazo? Hawana. Ukisikia pale tu ni raqaiq basi ni hiyo, ama nawasingizia ni raqaiq, kulainisha roho nyoyo za watu. Kuna moto, kuna pepo, lakini watu waambie nani katika mahizbi ambao washafungua kitabu tauhid, masail jahiliya, qawaid al-arba, nawaqid al-islam? Hawawezi. Sasa hawawezi. Hata hawa misikitini pia, hawa wanajifungia fungia misikitini pia, mwisho wake wanaingia katika mabiashara, wauza maabaya, wauza marashi. Kuna ile moja itwaje ile? Itwa kunguma, itwaje ile? Itwaje? Itwa hivyo. Inajina kama hiyo. Si kunguma, ndio itwa hivyo. Ama mjui? Ha? Kuna kitu chaitwa hivyo, kama nakikosea jina lake. Ilikuwa kuna darasa sehemu fulani yatolewa, akawa yule ustadha baada ya hapo sasa awauzia watu biashara, mambo mengine ajabu ajabu. Marashi asema haya marashi ukijipaka mume wako atakupenda zaidi. Haya. Yani kimsingi, na wengi sana katika matablighi. Matablighi wale ndio wana mmoja katika tablighi yule ukhti Ima ambao maarufu yule tablighi, tablighia. Watu akija sehemu fulani watu wanajazana, sema unajua jazana kila sawa. Hana lolote. Sauti yake kama mwanamume na sauti nzito. Si kama wale wanawake. Yaani akizungumza ukiwanya utasema kama ni mwanamume sauti yake. Sasa tuwauliza hawa mahizbia wana darasa wao? Hawana. Waona sasa? Sasa kwa nini wanajitoa kiwazi katika maredio na kuzungumza? Wazungumza nini sasa? Mwanzo chanzo cha kujiingia katika redio pale kuzungumza makosa. Wafitinisha watu. Alafu ajabu wenye kupiga simu wanaume. Kwa hiyo kuna wakati wanafungua mlango wa maswali. Mimi sisikizi. Utasema mbona sema hivyo? Saa nyingine ukipita majirani, unajua majirani ukipenda kuziwasha. Utasikia mimi naswali bana ukhti fulani. Salamu alaykum. Vipi? Huonekani bana. Tumekumisi bana. Zungumza maneno kama haya. Tupo bana. Unajua ndio hivyo hivyo. Haya. Mambo gani haya? Asema walau qalila. Sheikh asema hata kama ni uchache wawe na darasa. Bihaithu tu'abbiru amma fi nafsiha ta'biran sahiha, wazungumze kulingamana nafsi zao, kuelezea kwa sahihi, tastatihu bihi antusila, ambaye anaweza kwake kufikia ila antusila almaan, kufikia katika maana, ila afidati an-nisa allati tukhatibuhunna. Ndio kaona hawawezi. Na wengi sana wale ambao wanaingia katika zile darasa, wanaingia katika mikao ile, watu wanaketi pale katika darasa, watu wanachati, darasa tio, watu wanachati, na hawajazoeshwa darasa kusomeshwa. Wakiwekewa darasa wanakuwa wakali. Bana, tuna time zetu bana, mbona watu time nyingi bana, hati hao watakusomeshwa bana, time nyingi, saa 3 mpaka saa 6, hii time nyingi bana, badilisha. Saa ngapi? Taka kuanzia sijui saa 3, saa 4 mpaka saa 5. Waekewa saa 4 mpaka saa 5 nyingi pia bana, badilisha. Hawajazoea. Dakika za mwisho kwamba sisi tuna mwalimu wetu. So mwalimu anakuja kufanya nini? Sasa hakuna. Ama labda ikiwa wapo mahizba tuambie.
Lakini hawana. Mahizbi wale wa nchi nyingine wale wanaohizbia wao, lakini wake zao wanasomesha. Wale wa mahizbi wa nchi nyingine wanasomesha, ni vile wamepotea tu wao, lakini wanafundisha wale. Hao huku kwetu wanaume wafundishi, wanawake wafundishi, wanashirikiana katika sehemu moja kuchangisha. Na hii masala ya kuchangisha hii yatoka kwa mahizbi wa kike, ndo anakabuli sana. Sasa wale wa kiume wamejiingiza kule. Almuqawim athalith, jambo la tatu ambao mwanamke atakana awe nalo. La kwanza tumesema lazima awe na elimu. Tatu, amejiandaa katika ala ya balagha bainisha. Ya tatu alhikma, lazima mwanamke awe na hikma. An yakuna dala almar'a hikma fi da'wa, mwanamke awe na hikma katika kufanya da'wa. Wa fi isali alilm ila man tukhatib, na katika kuifikisha ilmu kwa yule ambaye anayezungumza naye, anayemfikishia ule ujumba. Walhikmatu hiya wad'u shay fi mawdi'ihi, ni kuweka kitu katika sehemu yake. Na hapa watu wengi sana huteleza, yule kijana hana hikma, masalafi hawana hikma. Utasikia watu kwambia masalafi hawana hikma. Hikma maana yake nini? Na hili jambo limetapakaa kwa watu wengi, hata watu maawamu pia. Mtu anatoka na jiswali lake refu lile, alafu anza kuzungumza kwa ati masalafi hawana hikma. Yule kijana yule hana hikma yule. Ukiulizwa hikma maana yake nini, hajui. Qala Allah, qala ahlul ilm, asema kama qala ahlul ilm, kama alivyosema wanachuoni, kuwa ni kuweka kitu mahala pake. Wa hiya min ni'mati Allah subhanahu wa ta'ala ala al-abdi, na hii ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mja wake. An yu'tiyahu Allahu al-hikma, Allah humpa hikma. Qala Allahu azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala sema yu'ti al-hikmata man yasha, Allah subhanahu wa ta'ala humpa hikma kwa anayemtaka. Sasa kila mtu pewa hikma. Waman yu'ta al-hikmata faqad utiya khairan kathira, na yule aliyopewa hikma amepewa khairi nyingi sana. Asema wama akthar ma yafutu almaqsud, ni wangapi ambao wenye kukosa makusudio yao. Wayahsul khalal, na inapatikaniwa khalal, dosari. Idha lam takun hunaka hikma, ikiwa mtu hana hikma. Famin alhikmati fi da'wati ila Allah, katika hikma au miongoni mwa hikma katika kulingania kwa ajili ya Allah azza wa jalla, ayunazza almukhatab almanzila allaiqa bihi, yani umshukishie yule unayezungumza naye katika daraja ambayo inaolingana naye. Katika hikma ni kumfikishia ujumbe kwa yule unayezungumza naye katika njia ambayo inafanana naye, allaiqa bihi, yani yalik, inafanana naye. Fa idha kana jahilan, ikiwa ni mtu mzunguareli mjinga, umila almuamala allati tunasibu haluhu, yani atafanyiwa muamala inayolingana na ule ujinga wake. Mtu mjinga unaenda naye kitaratibu. Wa idha kana aliman, itakapokuwa ni mwanachuoni, walakin indahu shay'un min at-tafrit wal-ihmal wal-ghafla, lakini huyu ana sehemu katika kuzembea, kughafilika, kututilia maanani. Umila bima taktadhihi haluhu, huyu naye pia anafanyiwa muamala kwa kulingamana na hali yake vile ilivyo. Wa idha kana aliman, na atakapokuwa ni mwenye ilmu, walakin indahu shay'un min alistikbar, lakini ana chochote katika kufanya kibri, waradi alhaq, na kuirudisha haq, Umila bima taktadhihi haluhu, na vile vile huyu atafanyiwa ataamiliwa kwa ile ambayo inastahiki hali yake. Kama hawa, kama mahizbi hawa huku kwetu, hawa wanafanya inadi, hawa si wajinga. Mahizbi hawa si wajinga, wanajua, lakini nini, wacha tuoneshe. Sasa hawa nao watafanywa muamala vile vile unaostahiki kwa ujuaji wao ule. Fannasu idhan ala darajatin thalath, watu katika daraja ngapi? Tatu. Jahilun, kuna mtu ambaye pite jinga, huyo ana hali yake. Sasa ikiwa ndalingania watu wajinga, huwezi kuwafanyia radhi kuanzia hapo hapo, wao wenyewe hawajielewi, unaenda nao taratibu. Wa alim, na kuna mwanachuoni, lakini alim mutakasir, mwanachuoni lakini mvivu. Mwanachuoni ambaye ni mvivu, wako hao. Wa alim muanid, na mwanachuoni ambaye mwenye inadi, kuna Qaradawi hao afanya inadi. Sasa wala yumkinu an nusawiya, haiwezekani tuwafanye sawa kula wahidin bil akhar, hawa mmoja katika hawa wengine hatuwezi kuwafanya sawa. Bal la budda ayunazila, bali ni lazima yani washukishwe, yani kula insani manzilata, kila mtu daraja yake. Walihadha lamma arsala an-nabii sallallahu alayhi wasallam Muadhan ila al-Yaman, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomtumiliza Muadh kumpeleka al-Yaman, faqala lahu au qala lahu, akamwambia innaka ta'ti qauman ahla alkitab, hakika wewe unawaendea watu wa ahli alkitab, Mayahudi na Manasara, unaenda kwa watu wasomi. Hawa ni wasomi hawa. Sasa lazima jiandae. Sasa lazima kwa wanafunzi ukirudi nyumbani uwe umejiandaa, sio karudi haiswa beiswa sabahlala. Inawezekana uje umejiandaa, laweza katokea lolote. Yani umechukua baadhi ya fani uko nazo, sio mtu akakutatiza. Abdulsalam, unaona akakutatiza, ukatoa mawaidha pale, akwambia bana hii hadithi ni mu'dhal bana hii. Sasa lazima ujue taarifa mu'dhal ni nini. Hii hadithi bana hii ni munqati, hii haikuthibiti. Maana wale ahlul bid'a wale waropokwa wale, lakini akuangalia wewe. Sasa ukianza kubabaika wewe kwisha. Huyu jamaa hajui bana, hajui bana wewe. Hajui balagha bana wewe, hajui. Sasa lazima utulie, usianze kubabaika ukatafuta mlango wa nyuma ukakimbia. Kama wengine asema wa inma qala lahu an-nabii sallallahu alayhi wasallam dhalika, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Muadh jambo kama hilo, liyarifa Muadh halahum, ili Muadh awajui hali zao wale. Ndio kaona wasiokuwa Waislamu hawa makafiri wakiwa wanakuja nchi zetu hizi, mwanzo wanasoma si wanafanya hivyo, wataka kwenda Kenya, labda kwa ajili ya utalii, labda watu wako Amerika kule, ama labda wako South America, Brazil, labda Mexico, Argentina kule, Cuba, Jamaica, Canada. Sasa watakuja zao Kenya, wanaangalia ile continent ya Kenya, ile ya Afrika, wana Afrika hii Karati Afrika, wana hii ni Afrika hii. Alafu wanaangalia kuna nchi ngapi, nchi 54. Alafu wanaangalia zile Kenya iko wapi, wanaangalia Eastern Africa, East Africa, Kenya, Uganda, Tanzania. Wanakuja Kenya, wanaangalia Kenya iko wapi, wanaangalia Amboseli, Masai Mara, wanaangalia, wanasoma. Alafu na ile Google location sio naita ile. Sasa akija hapa ashajua kila kitu. Yeye kazi yake ni kuuliza, Indian Ocean, okay, wonderful. Auliza tu, kwa sababu vile vitu hawaji hivi hivi vurugu mechi kama wanasema lugha sasa, hawaji, watapotea. Sasa kwa nini dai pia hujipambi?
Wasikia Abu Jureji. Sasa ukifika sehemu lazima, kwa mfano wewe wataka kwenda sehemu fulani, lazima uisome ile. Wale jamaa wako vipi wale? Labda utakufanya kama imamu sehemu fulani, wale jamaa wako vipi wale? Ujue hali ya wale watu. Watu wa dunia, watu maskini. Sasa utajua utadili nao vipi. Lakini wewe waenda tu. Ni mtihani huo. Asema kay yastaidda lahum, kwa ajili awe ni mwenye kujiandaa kwao, bima taktadhihi hadhi alhal. Sasa ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwandaa Muadh, akamwambia wewe uenda kwa watu ahli kitab, wasomi, ni watu ambao si wajinga, wamepewa Qur'an, wamepewa kitabu Injili na Taurah. Sasa ujue wazi kwenda nao wale lazima uwe umejiandaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamfundisha hivyo. Tukitoa mfano tu wa kawaida tu, wewe utakwenda kuvua, utaenda hivi hivi? Utatoka tu hivi hivi tu na kijibukuta chako basi, bila fulana juu uenda tu. Lazima utajiandaa. Ama vipi Mustafa? Utajiandaa. Utabeba mishipi yako, kama kuna ndoana zako, kama kuna nini, utajiandaa. Hatuendi katika bara kwa sababu samaki njoni bana, mimi nasikia nataka samaki, nataka kama kilo 2, njoni changu bana. Afika atakuja changu. Upata hata wale kombo zero pia wapate unaitwa. Naam. Wa yukhatibuhum au yukhatibahum bima taqtadihi hadhihi alhal aidan, na awe atazungumza na wao kwa lile ambalo ni lenye kulingamana na hali zao aidan. Naona tukomeni kwa hapo. Inshallah kijayo tutakujaelezea amthilatun ala istimal alhikma fi da'wati sallallahu alayhi wasallam. Sheikh atatoa mifano ya kutumia hikma katika dawa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na atataja kile kisa cha yule al-A'rabi, yule mbedui aliyeingia msikitini akakojoa. Sheikh hapa atakitaja hichi kisa, alafu baadaye atatoa faida na mazingatio katika kisa kama kile, ambao ni mazingatio muhimu sana. Sawa, wanawake watulizane majumbani, mambo kuna kama redio na kutoa studio hiyo wayaache, kwa sababu kama nilivyozungumza wanapoteza watu pale ndani, hawaongozi, wanapoteza.